Sisi amekuja pale mlimani ametudanganya. ODM by the time William Ruto atamalizana na nyinyi, Western ameambia Oparanya tengeneza chama ingine. Sasa hapo ndani ya Wajaluo amewagawanya karibu kambi tatu, kwa sababu hiyo chama ODM mliwachiwa ODM na nguvu. Tungetaka hiyo chama ikuwe na nguvu kwa sababu ya multi-party democracy, lakini mkiuzia Kasongo atamaliza demokrasia katika Jamhuri ya Kenya. Viongozi tunaheshimu, alafu nipatie Gakuya na Nyake. Mimi nilikuwa nimefika hapa kusalimia nyinyi, kuambia mimi chama yetu ya DCP. Mumekubali? Mumekubali? Wangapi wamekubali mambo ya DCP? DCP. Harambee! Harambee! Mnamjua? Anaitwa Mheshimiwa Mwago. Ni kijana amsalimie. Haya, salimia.
Gikomba oye! Gikomba oye! Vijana fire! Vijana fire! Harambee! Harambee! Siku ya leo tunatembea na kiongozi shupavu, kiongozi jasiri, mtetezi wa wanyonge, si ndio? Mnakumbuka wakati Gikomba ilikuwa inabomolewa, si ndio? Niliongea na Rigathigachagua akatetea watu wetu, ndio maana manyumba hazikubomolewa. Si ni shupavu, si shupavu? Sasa mimi nawauliza vijana, sisi tuliahidiwa kazi na serikali ya Kasongo, akatuambia atatupatia kazi. Miaka 4 imeisha, hakuna ajira, si ndio? Baada ya kupatia kazi, hata wenye wanafanya hawking anachukua vijana anapiga risasi, si ndio? Wenye wanasoma.